Wewe kijana, kuwa makini na watu wenye hasira kali, utapoteza maisha bure kwa wananchi, wakati kijana bado mdogo sana. Sijui unanielewa?
Asante.
Tulia hivyo hivyo, yaani ukisema fyoko na kuondoa. Toa kila ulichonacho na fanya haraka, toa kila kitu hapo. Alete simu hiyo. Lete simu. Na wale wakogeuke nyuma, wale wakogeuke nyuma, bavu.
Vipi dogo?
Freshi. Sijui umeenda kumwibia nani huko. Hivi kaka, hiyo tabia ya wizi utaacha lini?
Hebu nitolee upuzi wako huo.
Nusu ya juzi ufe. Wananchi wenye hasira kali wanataka kukuua. Yaani pasipo yule mdada ungekuwa tayari ushakufa.
Hivi unafahamu kusoma kwako ndo kwa sababu naiba mimi? Pesa zote ninazokupa nauli za kwenda kula huko, unajua ninafanya kazi gani? Si ndio kazi hii?
Yaani dada, leo nitaka kufa mchana kwa upepo.
He, ulikutana nini mdogo wangu?
Wakati natoka dukani huko kuna kaka mkutana naye kanipiga na mapanga kanichukulia kila kitu. Na hapa nabaki mweupe.
He, huyo mtu unamjua?
Hata simjui ila sio mgeni.
Eh, pole sana mdogo wangu. Acha nitafuatilia kila kitu na hakikisha utakipata kilichokuwa chako. Ila hukuumia?
Hamna, hajaniumiza ila tu kachukua tu vitu.
Basi sawa. Acha nifanye kazi. Pole.
Sawa. Sasa unaponiambia mimi niache wizi, utaishije au shule utaendelea kusoma kweli wewe?
Yaani kabisa ujiulizi. Je, wewe ukifa mimi atanisomesha nani?
Kwa hiyo unanishauri vipi?
Yaani kaka, mimi nakwambiaje? Mbona nguvu unazo? Kwenda katafute kazi.
Hebu nitolee ujinga wako bwana. Hebu ingia ndani. Sister, mambo vipi?
Poa, vipi?
Vipi, unanikumbuka?
Hapana, mbona mimi sikukumbuki?
Mbona mimi nakukumbuka? Hebu vuta kumbukumbu. Kipindi cha nyuma huko nilikuwa napigwa kelele za wizi, ukaja ukanisaidia.
Oh, kumbe ndo wewe.
Vipi, mbona upo kitani kwetu na sehemu kama hizi, sehemu za hatari sana, afu ni mtoto wa kike, kulikoni?
Naenda hapo maskani kwenu. Mdogo wangu jana amemwibia pochi na simu yake. Kwa hiyo naenda huko kuwafuata.
Huyo mtu unamkumbuka?
Hapana, anasema yeye hamjui.
Sasa sikia, cha kukusaidia ni kwamba hiyo kazi niachie mimi, nitakupatia jibu kesho. Sawa? Hilo swala mimi nitalifanyia kazi, wewe rudi tu nyumbani.
Sawa kakaangu.
Toa kila kitu chokuwa nacho. Hivyo wewe unanijua wewe? Ah, toa simu hiyo. Una simu wewe?
Na simu tu kaka.
Hela una hapo?
Sina hela.
Ah, toa simu hiyo.
Hapa kaka.
Simu hiyo.
Hapa.
Toa simu hiyo. Afu acha msiala, toa simu hiyo.
Hivi kwa nini una mambo ya ajabu sana eh? Uone kama unatayarisha maisha yako? Vitendo unavyofanya havifanani na sura yako jinsi ulivyo. Kwa nini usitafute kazi au biashara ili kujipatia pesa ya kihalali zikakusaidia wewe mwenyewe kuliko kukaa vichochoroni kusubiri watu warudi makazini ili wapole? Sasa basi, sijajia hilo. Nataka pochi ya mdogo wangu na pesa ya mdogo wangu uniletee nyumbani.
Shika mkoba wake. Da, alafu pia na simu yake hii hapa.
Pesa yake kwa
Ila cha kunisamee kuwa pesa yake nimetumia.
Umetumia kwako?
Hapana, sio ya kwangu, lakini wajibu ya pesa ni kuitumia. Nilitumia baada ya shida zangu mwenyewe. Kikubwa tu naomba unisamehe.
Wewe tulia. Yaani nakwambia leo umesali, yaani leo
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Samehe mimi.
Siku ile ulisalimika, sasa leo uniambii chochote.
Mimi nimekufanya nini lakini? Nimekukosea
Sikiliza wewe, tulia wewe, vipi? Tulia hapo. Sasa leo nataka utoe kila kitu.
Nakupa.
Siku ile umesalimika, sasa leo utaniambia toa kila ulicho nacho. Siku ile umejifanya umesalimika, sasa leo Leo kazi unayo. Leta simu hiyo. Leta simu hiyo. Babu. Nenda huko. Babu. Ondoka.
Ha? Kama nakufananisha. Afadhali nilivyokukuta mdogo wangu, maana nilikuwa hata sijui wako kwa kupatia na kutafuta siku nyingi kweli.
Asante sana dada yangu, maana ile siku ulioniokoa sikujua yule kiumbe angelinifanya kitu gani. Hata hivyo sikusalimika.
Ina maana alikufuata tena?
Katika pitapita zangu nilikumbana naye, maana alichonifanyia anayejua ni Mungu. Nashukuru alibahatika kuchukua simu tu, hakunifanya chochote.
Naondoka na simu?
Hey, aliondoka na simu.
Inafanania na hii?
Hey, tena nashukuru sana, uwe na moyo huo.
Hilo usiwaze mdogo wangu. Hii mimi aliniletea kama zawadi. Kwa hiyo kwenye pitapita zangu nikajua hii simu ni ya kwako. Nikawa nakutafuta. Mimi nimeshushwa kwa kusaidia watu kama wale. Endapo ukienda ovyo niwasaidie. Hilo ni jukumu langu. Usijali mdogo wangu.
Sawa dada, asante nashukuru.
Haya, asante na wewe.
Karibu tena.
Kwa heri.
Haya, karibu tena. Haya, karibu.
Ah, tutazidi kuonana.
Haya.